Uhali gani mpenzi mtazamaji wa runinga yako ipendayo ya Undugu TV. Ninao wingi wa shukurani kukukaribisha tena katika kipindi chako ukipendacho, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu ameweza kukubariki, Mungu ameweza kukuinua na zaidi umeweza kusaidika kupitia kwa mafundisho yale ambayo tumekuwa tukiyapokea kupitia kwa watumishi wa Mungu tofauti tofauti, na zaidi maombi ambayo tumekuwa tukiyapokea. Naamini ya kwamba yanazidi kutenda kazi maishani mwako. Basi ningelipenda kukaribisha tena kwa moyo mkunjufu na zaidi kwa mikono miwili katika kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka katikati ya wiki yote, wiki mzima, uandamane pamoja nasi ili tuzidi kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Basi katikati ya wiki hii tutaweza kuwa naye mtumishi wa Mungu ambaye tunamfahamu na tunamuelewa sana, Pastor Stephen Kivuva kutoka sehemu za Mlimani kule Iveti. Yeye ndiye atakuwa akitulisha na neno katikati ya wiki yote, na matumaini ya kwamba utaweza kubarikiwa na zaidi utaweza na kuinuliwa. Basi kama ilivyo ada, tutaweza kubarikiwa na kibao na hatimaye tuweze kupata maombi, na baada ya maombi tutaweza kuendelea. Karibu ili tuandamane pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi Jumatatu, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba weekend yako imekuwa njema na umeweza kusherehekea kwa jinsi Mungu alivyokuangiza. Hivyo basi, Jumatatu siku ya leo asubuhi, ningependa tupate kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili kwamba utokapo na kuelekea kazini ukaweze kuwa umejaa baraka ama umejawa na baraka zake Mwenyezi Mungu, na maisha yataweza kuendelea mufti kwa njia iliyo sawa kabisa. Kabla hatujasoma neno la Mungu, basi na tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Twasema ni asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twakushukuru, twasema ni asante ni kwa ajili ya kutulinda. Na hakika umekuwa nasi kwenye shughuli zote za wikendi, na leo hii ni siku nyingine ya kuanza wiki, na Bwana tunakuomba ili tuendapo kuanza hii wiki ukawa pamoja nasi na ukatusaidie na ukatulinde. Na Bwana, tukiona wakati mwema ukiendelea katika maisha yetu, tutazidi kusema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Kaa nasi na uzidi kutuongoza kwa sababu sisi ni wanadamu na hatuwezi kujiongoza. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu nimeomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani, Milimani Iveti. Leo hii ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka, sura yake ni ya 13, mstari ni ule wa 21 hadi wa 22, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na siku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili wapate nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikutoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikutoka usiku mbele ya hao watu. Mpenzi mtazamaji, hii ilikuwa safari ya wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri. Na wakati Mungu alitaka watoke kule Misri, hakuwapitisha kwenye njia iliyo fupi ya Wafilisti. Mungu aliwaepusha na Wafilisti na maadui zao na akawapitisha kwenye njia refu. Kwa nini Mungu aliwapitisha njia refu? Kwa mafikira yangu naona ya kwamba Mungu hakutaka wana wa Israeli waweze kufika haraka na waone ni nguvu zao zimewawezesha kuweza kufika. Hayo ni mafikira yangu. Lakini Mungu alitaka wapitie katika njia refu, na ili katika safari ya kuendelea waweze kujua na waweze kutambua Mungu amewawezesha, sio wao ambao wamejiwezesha. Mpenzi mtazamaji, Safari yako ya hapa ulimwenguni imekumbwa na changamoto tofauti tofauti, na tunakumbwa na changamoto tofauti, na wakati mwingine ndio unaona tunaomba na tukiomba unaona ni kama Mungu amechelewa kukujibu yale maombi yako. Mpenzi mtazamaji, usikate tamaa kwa sababu Mungu huja kwa wakati wake. Hata kama amesema atakuja kwenye uzee, lazima atakuja. Mpenzi mtazamaji, Biblia imesema ya kwamba Mungu aliwaongoza wana wa Israeli, na nguzo ya mchana ilikuwa ni wingu, akawafunika na wingu ili wasiweze kuonekana. Wakati tunatembea katika uwepo wa Bwana, Mungu hutufunika na rehema zake, na wema wake unakuwa ndani yetu. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba wakati unakaa ndani ya Mwenyezi Mungu, yeye hukufunika na anakuongoza na anakuwekea ulinzi, ili kwamba mahali popote uendapo, hata kama njia itaonekana ikiwa ndefu, hata kama njia itaonekana ni kama unataka kukulemea, lakini Mungu wetu atahakikisha ya kwamba umefika na umefikia lengo lako la maisha. Uko pale umezunguka makampuni tofauti tofauti, makampuni ukitafuta kazi, umezunguka ukitafuta kibarua. Jana ulikuwa unatembea hapa, jasho limekutoka. Wacha nikuambie tu, hiyo njia unaenda unaona ikiwa refu, Mungu una uwezo na anazidi kukuongoza, na wakati mwingi anakuongoza ili kwamba na anaangawisha mambo ili kwamba usije ukajigamba na kujisifu na kusema na kujipiga kifua na kusema ni kupitia nguvu zako. Si kupitia nguvu zako, mpenzi mtazamaji, ni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu na nguvu zake Mwenyezi Mungu ambazo ziliweza kuwaongoza wana wa Israeli. Lile lingine ni kwamba andiko la Mungu limetangulia kutuambia kuwa na usiku nguzo aliyoitumia ni moto, ili kwamba aweze kuwamulikia vizuri, aweze kuona. Hawakuhitaji taa yao, hawakuhitaji kumulikiwa na mataa ya umeme ama kuchukua mulika mwizi. Mungu mwenyewe aliwezesha kuwe na moto, na nguzo ya moto ikaweza kuwaongoza usiku, na njia yao wakatembea. Ingawaje Farao alikuwa amewatoka nyuma, lakini Mungu alihakikisha ya kwamba hao watu wake atawaongoza mpaka aone wamefika nchi ya ahadi. Mahali ulipo mwenzangu, na hata safari unaona ikiwa nzito, wacha nikupatie tumaini ya kuwa utafika salama, kwa sababu Mungu hutuongoza, na anapotuongoza ningependa ujue ya mambo. Ukiongozwa na Mungu, jambo la kwanza atahakikisha ya kwamba mahali unaenda unafika salama. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu anahakikisha ya kwamba safari yako hakika inakuwa ya salama na unafika salama. Hata ingawa inaweza onekana imebeba muda, inaweza onekana kwamba hii safari ni kama imekulemea. Pengine safari ya ndoa imekulemea, pengine safari ya watoto hawana karo, hawana chakula. Kwa mfano wakati huu kuna kiangazi na unaona ni kama hauna tumaini, na tunajua kuna sehemu kame sana hapa kwetu nchini, na unaangalia upande huu, unaangalia upande ule, unaona hauna chochote. Mungu atahakikisha umemaliza hii njaa na hakuna yeyote atakayekufa kutokana na njaa. Bwana Yesu na asifiwe. Mtumaini Mungu kwa sababu safari yetu anahakikisha tunafika salama. Na ukiwa na Yesu mara kwa mara huwa anasema ni salama, ni salama, ni salama, ni salama moyoni. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya.
Jambo hilo lingine inafaa ujue, anatuelekeza kwa njia zake, sio kwa njia zetu tu ambazo tunaona kwa macho ya mwili na damu, kwa sababu mwili na damu, macho ya mwili na damu yanaona yale ambayo Mungu sio yale anaona. Macho yetu yanaweza kudanganya. Hata wakati tunaona mvua imegawia na wakulima wameweza kuingiwa na wasiwasi, wananchi wameweza kuingiwa na wasiwasi, Mungu anajua njia zetu. Mungu anajua mahali anatupeleka. Mungu ndiye ajuaye, na kwa sababu ameahidi kwamba mvua itanyesha wakati wake ukifika, ndio sababu nakuambia wakati wa Mungu ndio ufaao, na wakati wa Mungu hautawezi kukufanya uhisi vibaya. Wakati wa Mungu ukifika, mwenzangu, hakika yale Mungu amekusudia kutenda huwa anatekeleza na anatenda. Kwa hivyo usife moyo, kwa sababu Mungu atuelekeza kwa njia zake. Hao wana Israeli hawakutawanyika wakaenda vile watakavyo, hapana. Mungu aliwaelekeza kwa njia yake, na akasema hao watu wangu nitawaelekeza kwa njia yangu ili kwamba wakaweze kufika salama vile tumeona. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la tatu lile Mungu hufanya kwetu, Mungu anakusudia kutupeleka mbali. Hata iwapo unaona ni kama safari ni fupi, unaona ni kwamba hawezi kuenda mbali. Mimi niko na wazo lingine ya kwamba Mungu anakusudia kutupeleka mbali. Maisha ya ufanisi, Mungu ndiye anatarajia atupeleke pale. Kama ni ufanisi wako wa maisha, kama ni biashara umefungua, mpenzi mtazamaji, kama ni huduma kanisani, kama ni ukulima, Mungu anakusudia kutupeleka mbali. Ona na macho ya roho, macho ya kiroho hayadanganyi, lakini ukianza kuona mambo na macho ya kimwili, japokuwa siku nyingi tunaona mambo kwa njia ya kimwili, tunaweza danganyika. Hivyo basi Mungu anakusudia kukupeleka mbali. Usife moyo mpenzi mtazamaji, tulia tuli na ujue ya kwamba Mungu anakusudia kukupeleka mbali. Hata kama maadui wanaona Mungu ni kama hataki kukupeleka mbali na anakuchekelea, Mungu anakusudi la kukupeleka mbali na utaenda mbali katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Jambo la nne, anatuepusha kutoka kwa maadui. Mungu alihakikisha kwamba kuna ulinzi. Mimi ninaelewa kwamba Farao alikuwa anaangalia, kwa sababu mchana tunaambiwa kulikuwa na nguzo ya wingu, hakuweza kuwaona, na usiku kukawa na nguzo ya moto ili kwamba waweze kuona. Naona ya kwamba ili wingu Mungu aliweka ili kwamba atembee na wana wa Israeli, kwa sababu alikuwa kiongozi wao, iliwawezesha wasionekane na maadui. Hivyo basi Mungu tulinda dhidi ya maadui zetu wanaotuandama, wanaotufuata nyuma. Na ndio sababu wakati walifika kwenye bahari na wakakaa pale bila tumaini, wakaona jeshi la Farao linakuja, wakageukia Musa, wakamuuliza, umetuleta huku tufe huko? Umetuleta huku tuweze kufa huku kwa njaa ama kwa mateso, ama tuuawe na Wamisri? Ndiposa Mungu akawahakikishia usalama wao na akaambia Musa, ambia wana wa Israeli wasihofu, maana wale watu ambao wanawaona hawatawahi kuwaona tena. Na Mungu akawapigania, na Mungu akawapigania, na hakika wakaweza kuvuka na wakaenda salama na wakafika salama, iwapo kulikuwa na mateso ya hapa na pale. Mpenzi mtazamaji, ningependa ushikilie na ujue ya kwamba ukishikilia neno la Mungu, neno la Mungu litakupeleka mbali, utafika salama, utaepukana na maadui, Kwa sababu yeye ni Mungu na yeye Mungu atakuongoza kwa njia zake. Bwana akubariki na Bwana atutie nguvu asubuhi ya leo ambapo kutoka ujue kwamba una Mungu na unatembea na huyo Mungu na atakuelekeza kwa njia zake. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana akusaidie na Bwana akulinde na Bwana alibariki neno lake. Amina. Mpenzi mtazamaji, ningependa tuombe pamoja. Baba na Mungu wetu, kwa kushukuru sema asante ni kwa ajili ya wema wako na kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Tuombe Bwana ukatusaidie na ukatulinde na ukatuongoze kwa njia zako, maana vile ulivyoongoza wana wa Israeli ndivyo tunaomba Bwana ukatuongoza katika safari yetu. Mpenzi mtazamaji, anaweza kuwa anakumbwa na changamoto za hapa na pale, pengine ndoa yake imevunjika, pengine hana kazi, pengine ni kunyanyaswa kazini. Bwana nakuomba ukamuinue na ukamwezeshe na ukamtie rehema, ukamtie nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tazama nchi yetu Bwana, tunakulilia ni kwa ajili ya mvua, ili kwamba wakati wako ukifika vile umetuahidia Mfalme, Bwana Mfalme, tukaweze kuona baraka zako za mvua. Wanaokumbwa na njaa, ninawakumbuka Bwana, ukawakumbuke, ili kwamba ukawapatie chakula na maji kama vile ulivyowapea wana wa Israeli. Mungu tuongoze, uwe pamoja nasi, na walio wagonjwa pia ukawakumbuke, na ili kwamba wakiona wakipona watazidi kusema ni asante, maana wewe ni Mungu ndani yetu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, Mungu akulinde, Mungu akusaidie na akutie nguvu, na unapoendelea kaweze kuona mwangaza wake na nguvu zake Mwenyezi Mungu zikakumulikie, ili kwamba uweze kuenda mbali. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena papa hapa kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, runinga yako ipendayo ya Undugu. Ni mimi wako Mchungaji Stefano Muli Kivuva kutoka huko Mbizi Iveti, Mlimani Iveti, huko Kikambuani, nikikuambia ya kuwa neno litaendelea. Amina, amina, shalom.
Basi mpenzi mtazamaji, tumeweza kupokea mafundisho siku ya leo kutoka kitabu hicho cha Mwanzo, cha Kutoka mlango wa 13 mstari huo wa 21 hata huo wa 22. Na kama vile tumeweza kuona ni kwamba tunaye Mungu ambaye hutuongoza na aliweza kuwaongoza wana wa Israeli, ijapokuwa aliwapitisha njia ambayo ilikuwa ni ndefu kutoka nchi ya Kanaani hata nchi ya ahadi. Alikuwa na sababu, alikuwa na lengo na alikuwa na madhumuni. Kuna yale masomo ambayo Mungu alitaka wakaweze na kuyasoma, ili akaamua kuwapitishia katika njia hiyo. Na kwa sababu ni Mungu anayetuongoza, basi anajua anapaswa kutuongoza namna gani, maana yeye ndiye aliye na ufahamu kuhusu maisha yetu. Kile ambacho tunahitaji kuwa nacho kama Wakristo ni tukaweze kumpatia nafasi, na si kwa Wakristo tu, sote, hata kama jamii, kama taifa kwa jumla, tukaweze kujiachilia mikononi mwake Mwenyezi Mungu ili akapata na kutuongoza, kwa maana yeye ndiye anaongoza kwa njia ambayo inayofaa. Yeye ndiye anayejua kesho yetu, yeye ndiye anayejua yale ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Basi mpenzi mtazamaji, mpatie nafasi Mungu akapate na kukuongoza. Zaidi unapoanza siku ya leo, ukapate kuongozwa na Mungu, Mungu akawe pamoja nawe na akakuonekania kwa kila jambo. Bwana akubariki. Barikiwa na kibao hiki cha wimbo. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena, tutakapojaliwa kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Bwana ataweza kukutubariki na kutuinua. Ni mimi wako Mchungaji Simon Musyoka. Barikiwa sana. Amina.